Watu saba wenye asili ya Asia wanashikiliwa na idara ya uhamiaji jijini Dar es Salaam kwa kujihusisha na utengenezaji wa nyaraka bandia za uhamiaji vikiwemo vibali vya ukaazi na uraia, huku pia wakijihusisha na usafirishaji wa raia kutoka nje kupitia nyaraka bandia.
Afisa wa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam Bwana Peter Mwitwa akizungumza na Channel 10 amesema watuhumiwa hao wamekamatwa katika msako maalum uliobaini uwapo wa watu hao ambao wamekuwa wakijihusisha na utengenezaji nyaraka hizo za serikali kinyume cha sheria ya nchi.
Kwa hiyo baada ya kufanya nao mahojiano kwa kina na pia kutokana na upelelezi mbalimbali ambao tumeufanya sisi na intelligence yetu, tukaja kubaini kwamba kuna watu wengine ambao kadhaa wamekuwa wakihusika kutengeneza hivi vibali vya kugushi, ambao watu hawa baadhi ni raia wa Tanzania na wengine ni wakazi. Miongoni mwa watu hawa ambao tumewakamata wako watu wawili. Mmoja ni mwanamke ambaye anaitwa Dipali Beni Bhupendra Kumar Patel. Huyu ni raia wa India ambaye anaishi hapa nchini kwa kibali cha utegemezi akiwa anaishi kwa kumtegemea mumewe ambaye ni raia wa Tanzania mwenye asili ya India.
Wizara ya Maliasili na Utalii.